Na TundaMan, msanii wa Bongo Flava, naye kashafika hapa kwenye mechi ya Mr Mwanya pamoja na Chino Wanaman. Atatuambia kwamba yeye yupo timu gani. TundaMan, upo timu gani kati ya Chino Wanaman pamoja na Mr Mwanya?
Mimi sichekeshi bwana. Mimi sichekeshi. Unajua mtu kama Chino, unajua dance na kuimba ni vitu ambavyo vinashabihiana. Yes, kwa sababu kwenye nyimbo nyingi unaona kwa watu wana dance. Kwa hiyo nilienda kwenye kufanya training ya style ya nyimbo yetu mpya mimi na Chino, ndo akaniambia kuna game. Kwa hiyo nakuja huku kumsaidia Chino Wanaman.
Bwana Chino ni kati ya wasanii ambao pia wanafanya vizuri na the way pia alivyopokelewa vizuri na mashabiki na ikaanzisha timu kama hivi. Kwako wewe TundaMan, labda unafikiria siku moja kuwa na timu yako?
Yeah, yani sikuwa tuna timu ambayo hivyo ambayo nimeitangaza, lakini mimi ni mtu ambaye anacheza mpira kila siku. Yaani mimi Tabata kwa tuna timu yetu mimi na Alikiba ambapo tunacheza kila siku ya Mungu. Yaani sisi ndio maana ukiangalia viatu vyetu vya mpira vinakuwa tayari vishachezewa sana. Kwa hiyo timu tunazo, lakini hatujazitangaza, lakini tunazo na tunafanya mazoezi kila siku ya Mungu. Kwa hiyo point kubwa yeye kaanzisha timu yake na watu wengi huwa na madensa wengi sana. Kwa hiyo kupata timu ya watu 8 9 hapa sio kitu kidogo, yani anaanza kukicheza. Kwa hiyo ninampa hongera, ni kitu ambacho amekiwaza na amekifanya pia, ni kitu kizuri.
Labda plani zako unatamani kuwa labda na tuseme labda academy maybe?
Ya, mimi nasema mimi nitasomea ukocha. Yaani nilikuwa nimepanga hilo swala.
Kagharama hiyo.
Hamna swala ama. Ukijipanga tu vizuri, ukisomea ukocha unaweza kufanya kitu chochote. Kwa point kubwa. Mimi mpira naujua sana, yani mpira naujua, yani ukiniambia hapa tukio hili nani mwenye makosa, nani alaumiwe, nani kafanya mistake, nani kafanya, ni kitu ambacho nakiweza kukitanua. Kwa hiyo nikisomea ukocha na kuongeza tu taaluma ya kujua sasa nimfundishaje mtu. Lakini kitu ambacho nakiweza nakifanyaga. Siko timu yetu kule, mimi lazima niwahi na golikipa na hapa training, kuja ndani nafanya mazoezi. Kwa hiyo yani ni kitu ambacho na ndoto zangu.
Katika zile sheria 17 za mpira, ni sheria ipi ambayo kwa kweli unaona kama ifutwe? Ile sheria 17 za mpira.
Sheria ambayo inatakiwa ifutwe katika sheria za mpira ni sheria ya
Offside.
Offside isifutwe. Ila kuna aina ya kuzidi. Ukizidi mkono,
Ya mambo ya VAR.
ukizidi mkono inaonekana hajazidi kwa sababu mkono hautumiki, haufungi. Kwa hiyo ikiwa bodi yangu mimi na yeye tuko sawa, mkono wangu umezidi kwa sababu nimesimama hivi. Huu mkono hujazidi, yaani iwe hujazidi.
Kwa labda izidi labda kichwa au mguu.
Yes, kitu ambacho kinaweza kufunga. Mkono hauwezi kufunga. Kwa hiyo ukizidi hausaidii kitu.
Tunajua wewe pia ni shabiki wa Simba Sport Club, kati ya timu ambayo sasa hivi inafanya vizuri. Ukiangalia timu ya wanawake ndio mnaongoza. Ukiangalia pia timu ya vijana mnaongoza, na pia timu kubwa ya wanaume mnaongoza. Labda siri ya mafanikio ya Simba yapo sehemu gani?
Naongoza.
Wewe pia ni kati ya ma celebrity pia ambao upo karibu na Mo ambaye ni bosi. Labda ni kitu gani ambacho labda kuna kupi?
Huyo ndo siri. Huyo Mo. Mimi nilikuwa nalia na watu kwa muda mrefu sana. Tu apewe timu Mo. Mo Dewji ndio sisi tumejichelewesha wenyewe kukosa kombe sio miaka mitatu tumejichelewesha wenyewe. Nilikuwa naongea na watu kila siku. Mpaka kuna viongozi wengine wa Simba wameniblock. Kisha tu nimeongea ukweli. Mo anajua football. Mo anaipenda Simba. Mo anajua nani nani aongezeke, nani apunguzwe. Mo anajua fitna za ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Ni mtu sahihi wa kupewa timu. Mo Dewji. Kwa hiyo yani sisi tulikuwa tunachelewesha tu kutompa simu Mo, timu Mo ndio tunajikuta sisi tunachelewa, lakini kikubwa ilikuwa ni kumkabidhi timu Mo Dewji. Afu uone timu tunaunda timu sasa hivi, si ndio bwana? Lakini tuko nafasi ya kwanza.
Hivi ni malengo gani ambayo alishawahi kusema nani Mo kwamba the way jinsi ya kuisuka Simba ni malengo yapi ambayo yameshatimia na kuna mwingine ambayo hajatimia?
Mo cha kwanza itaka kuitangaza Simba kimataifa. Sasa hivi tunasema alhamdulillah Simba kimataifa, kuna watu wanaogopa. Juzi nimesikia kauli ya ASEC Mimosas anaomba asikutane na Simba. Hivyo vitu ambavyo Mo alikuwa anatamani kuviona na lengo lake ni kuchukua ubingwa.
Wa shirikisho au wa klabu bingwa, na ndoto zinaenda kukaribia, kwa sababu sasa hivi tuko robo kwenda nusu ni uhakika, fainali ni hiyo tunadondosha. Kwa hiyo mimi naona kabisa ndoto zake zinakamilika, na yeye ndoto zake ndio furaha yetu sisi. Kwa Mo tutataka nini zaidi ya furaha? Mo Dewji tumemkabidhi timu na tunapata furaha, ndio kitu ambacho tulikimisi wana Simba muda mrefu. Kwa point kubwa, mimi nasema mtu sahihi wa kuongoza Simba Sports ndio tulikuwa tumemkosa.
Msimu huu mnaongoza sasa hivi ligi na pia kwenye shirikisho bado mpo. Shirikisho inamaanisha kwamba kombe la nani la CRDB Bank, na pia kombe la shirikisho Confederation Cup pia mpo kule, mpo katika makombe matatu kama sikosei.
Shirikisho. CRDB.
Unatamani mchukue back to back yote makombe matatu?
Ya kavibaya tunachukua zote tatu. Kavibaya tunachukua zote tatu kwa sababu tuna malengo, tuna wachezaji wengi wenye coverage nzuri, tuna timu, tuna kikosi kipana. Sisi tunaweza wengine wakacheza shirikisho CRDB na tukashinda tukapata matokeo, wengine wakacheza klabu bingwa tukapata matokeo, wengine wakacheza ligi tukapata matokeo. Kwa point kubwa kama hivi nani ameumia, Kibu Chasambi anafanya vizuri. Kwa ni timu ambayo ina kikosi kipana. Kwa kiasi kwamba ni utulivu tu wa kocha, utulivu tu wa management na wachezaji pia kiakili wakitulia, tunachukua yote matatu.
Tunajua wewe ni mdau mkubwa wa soka hapa Bongo na pia unajua vizuri mpira. Ndugu yetu Aziz Ki ambaye anachezea Young Africans, yeye ameoa, amemuoa Hamisa Mobetto. Unafikiri labda kuna athari yoyote kumuoa superstar mkubwa kwa mchezaji, labda ata drop kwa kiwango kwa wewe, kwa experience ambayo unayo hata kwenye game, kwenye music unajua experience, na pia kwenye mpira unajua experience. Kwako wewe labda una kipi cha kuzungumza kuhusiana na Aziz Ki?
Sina cha kuzungumza kwa Aziz Ki, mchezaji wa Yanga, mchezaji ambaye natamani ashuke leo kesho. Kwa natamani aende honeymoon, akishamaliza kuoa aende honeymoon, akae miezi mitatu honeymoon, akae huko apate mpaka watoto watatu ndo warudi huku. Kwa natamani tu yani yeye, mi Yanga ikifanya vibaya ndo nafurahi. Kwa hiyo mimi Aziz Ki nikiona kaoa nimshauri tena afanye mazoezi sana, mimi nitakuwa chizi. Mimi naomba aende honeymoon, apewe break kidogo ya kutafuta mtoto, sababu heshima ya ndoa ni mtoto. Atafute mtoto. Yanga wamwache kidogo, kama wameweza kumruhusu aoe katikati ya msimu, it means kwamba unaweza kumruhusu chochote. Kwa hiyo wamruhusu aende Dubai akakae honeymoon kidogo, akae atafute heshima ya ndoa, afu msimu ukiisha arudi.
Hii tabia ya Simba kuchora tattoo, Ateba kachora tattoo au anaye kachora tattoo, inaashiria nini?
Simba ni vitu vingi. Simba ni timu, Simba kwa mtu ana nyota, kwa mtu mwingine ana nyota ya Simba. Kwa hiyo Simba ni kitu ambacho kinaashiria vitu vingi sana. Lakini kwa sababu wako Simba na wao wamechora Simba, it means kwamba wana mapenzi makubwa na Simba Sports. Kwa hiyo mtu hawezi mimi mwenyewe kama nilikuwa nataka kuchora tattoo ningechora Simba. Ila tu kwa sababu sipendagi tu kuchora matattoo, that's why. Lakini kuchora mtu Simba hapa ni ishara tu kwamba anaipenda timu, na ishara pia labda ana vitu vyake vingine ambavyo anaviwaza, lakini mimi najua tu kwamba anapenda timu na labda akasajiliwa miaka mitatu miaka mingapi, na ana dreams za kufanya vitu vikubwa ndani ya Simba, na ana mapenzi pia na taasisi yake inayompa kazi.